Hello, what's up everybody? Jina langu naitwa King Mohamed na karibu sana kama mjiunga mara kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, ukizaliwa kiume haitakiwi kufeli ni moja slogan ambayo tunaishi nayo mtaani kwetu. Nishushe kwa Lacha ni moja slogan ambayo inapatikana maeneo ya hapa Oyster Bay na hapa nipo na Lacha. Bana Lacha, mambo vipi?
Yeah man. Kama kawa mzee, inakuwaje?
Nyama?
Kinyamwezi sana.
Bana, siku ya leo umeniita. Kwa nini umeniita siku ya leo?
E bana, kwanza ni me I feel proud of you mwanangu, kwa sababu una support sana, unafanya vitu vikubwa sana Arusha sasa hivi. Yaani wewe ni mtu ambao una support sana vijana ambao wanatokea street kama sisi, au vipi? Wewe ni presenter ambao unaingia paka huku. Kwa hiyo nimesema nikucheck leo kwa sababu ya hii kitu ambacho kinatokea hapa. As you can see. Unaona mzee DJ Davizo, yeah man, that's him manager.
Kudungkang DJ Davizo. Kudungkang. Kwa nini DJ Davizo umeweza kuchora picha yake hapa na before kulikuwa kuna picha yake hapa? Kwa nini umebadilisha picha?
Ah, hata wewe mwenyewe unaweza ukaona kwanza before kwanza ilikuwa so kali kama hii, au sio bwana? Watu wengi walisema kwamba yo nigga hii imekaa so kama hivi inavyotakiwa. Lakini this time around unaweza ukaona huyu ndo Davizo ambaye anatakiwa awe. Kwa hiyo as you can see manager, huyu ndo DJ Davizo ambaye anatakiwa awe. Kwa hiyo ndio maana tumefanya mabadiliko. Yeah man.
Kwa nini umemchora DJ Davizo?
Ah, nimemchora Davizo kwa sababu kwanza, to be honest, yani ni bro ambaye aninspire sana. Yani his lifestyle, maisha yake, anafanya kazi, yani anatuinspire sana vijana wengi sana Arusha. Hata anaweza ukatembea hata huku street mtaani, unaweza ukashangaa watu wote, hata watu 100, hakuna hata mtu mmoja anaweza kumwangalia vibaya DJ Davizo kwa sababu ya lifestyle anavyoishi pia. Apart from lifestyle, Davizo pia ni mtu fulani mwenye roho smart sana. Yani he's very smart man ninja. Kama ushakutana na DJ Davizo utakuwa unaelewa what I'm talking about. Yani brother ambaye yuko so smart, smart sana, alafu anapenda kusupport vijana ambao wanatokea hood kama sisi. Lakini kitu kingine kwamba Davizo pia mimi napenda mziki wake. Yani huyu ndo king of reggae dancehall in Tanzania as you understand eh? Yeah, kwa hiyo ni mzee anafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nimekuwa inspired na yeye, ndio maana nimemchora hapo.
Kitu gani ambacho natamani umwambie DJ Davizo kwa wakati huu hapa ambacho face to face hujawahi kumwambiaga, leo nafasi yako hii hapa, mwambie DJ Davizo.
E bana, Bunduki Music, Kudungkang. E bana, to be honest kwamba I'm your hard fan since way back. Mimi ni shabiki wako since day one bro. Yani hii ni kutoka moyoni kabisa mzee, nakukubali sana. That's why nimekuweka kwenye bango. Everybody, watu wanapita zaidi ya 100 hapa. Hapa ni street, unajua? Hapa ni barabara, hapa watu wanapita. Kwa hiyo hii ni love kutoka kwangu kwako. Au sio bana? Mimi namkubali sana Davizo. Hivyo tu mzee.
Kwa kumalizia, ama nitajie ngoma kadhaa za DJ Davizo.
Naweza kutajia EP nzima.
Nitajie EP nzima ya DJ Davizo.
Eh bwana, kwanza kuna Mishemishe ambaye alifanya na Country Wiz.
Okay.
Alafu kuna Tingalingaling. Alafu pia kuna Like We amefanya na Young Lunya, au sio bwana? Alafu kuna Unstoppable, au vipi?
Sababu
Alafu pia kuna Toa Sadaka, one of my favorite jam, unajua? Ile ni ngoma ambao wanasikiliza mpaka wamama, wazee, watu ambao wenye hadhi zao, kwa sababu ni ngoma fulani ambayo ina maudhui fulani tofauti sana, au sio bwana? Yeah man, mangoma kibao sana mzee wangu. Sasa hivi kuna Peponi ambaye amefanya na Rayvanny, ina bang sana everywhere man ninja. So that's it. Yeah man.
Kitu gani ambacho natamani kwa kumalizia kabisa? Kitu gani ambacho natamani, yani collab gani unatamani DJ Davizo afanye na msanii gani? Au unataka DJ Davizo afanye collab na msanii gani?
Ah, mi kwanza collab ambayo nategemea mzee sasa hivi. Mimi namuona sasa hivi anaenda viral sana. Mimi nategemea dude fulani hivi na Konde. Itakuwa kinyama sana. Itakuwa kinyamwezi sana. Yaani akifanya ngoma na Harmonize itakuwa noma sana. Alafu kimcheki pia Davizo ana kama vile ana combination fulani hivi na Jaiva. Hebu msikilize Jaiva alafu msikilize Davizo, utakuwa unanielewa. Yaani ana just like kuna chemistry pale. Kwa hiyo mimi nategemea benga lolote likitokea kinyamwezi kabisa mzee wangu.
Bana, big time sana.
Thank you so much Maji. Here we go man. Nishushe Kolacha, you already done.
Bana, Kudungkang Bunduki Music ndio picha yake ambayo imeweza kuchorwa hapa katika saluni ya Nishushe kwa Lacha. Jina langu naitwa King Mohamed. Make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Mpaka next time, I'm out. Ciao.